Amekaa pale kibeti na kofia, hajui ana watoto wasichana anastahili kuwakuza.
Eh.
Unasaidiaje mme wako?
Woo.
Wewe ndio unabomoa huduma ya mzee ama unauijenga? Oh, mama askofu, nibebewe kibeti. Na wewe mwenyewe haujawalisha wale watoto chakula ambacho wanahitaji. Wanahangaika kwa shule, wakienda kwenye vyuo vikuu wanabadilishwa haraka. Kwa nini? Hatukuwafundisha maadili inayofaa. Kwa mfano, haleluya, mara kadha maneno tunaohubiri hawafati. Wanakuja kuangalia tu ulitembea aje pale, uliongea aje pale. Hayo ndio wataiga, hayo ndio watayafata. So kama mimi mke wa askofu nimechukua wasichana ninaenda nao huduma na ninaanza kusengenya general secretary mbele ya hao watoto, wataamini huyo Yesu?
Eh. Eh. Oh.
Nasengenya askofu wangu mwenyewe ambaye ni mzee wangu, namsengenya na wasichana ambao nimepeleka wapi?
Eh.
Kwa huduma.
Kweli au si kweli?
Wataheshimu huyo mzee, wataheshimu neno analolihubiri. Ndio maana unawaona kwa TikTok. Hayo ndio matunda ya mama askofu, hayo ndio matunda ya mama overseer, hayo ndio matunda ya mama mchungaji senior. In fact hawataki jina ingine ndogo, senior most.
Eh? Yes.
Hiyo ndio jina wanataka,
Seniorist.
senior, sijui kama hiyo Kiingereza.
Wa ngazi ya juu zaidi.
Ili hali kazi ya kutumika, kazi ya kubeba mzigo wa injili hawako karibu. Waangalie wakati watu wanaenda evangelism, mama askofu anakuwa huko kwa evangelism. Kwa nini? Mama pastor anakuanga huko ama mama overseer? How will you teach them from your bed?
Je, utawafundisha namna gani ukiwa kwenye kitanda chako?
How?
Namna gani?
Watajua aje na wewe umelala? Uinjilisti umeachia vijana na hao vijana hawajafundishwa. Wana ari lakini hawana mwelekeo, hawajaelekezwa. Ni nani nyang'au akikutana nao huko anaomalizia huko.
Come to the altar, Bishop Lomano. Hapa ni joto kweli.
Thank you so much.